Umwaminifu nyakati zote, Mungu umwaminifu. Kibao chake Marggie Dawn na ambacho ni kama ni national anthem ya Wakenya pale katika huu wimbo. Marggie Dawn, karibu sana ndani ya Biblia Husema Broadcasting.
Ninashukuru sana.
Na Marggie Dawn, tuanze tu na ule wimbo Umwaminifu. Ni Mungu, ni uaminifu wa Mungu ama wimbo uko na hadithi nyingine nyuma yake?
Ukweli ni kwamba huo wimbo uko na storyline ni kubwa sana na ndefu sana. Ilikuwa ni kama vile nimeleta mambo mengi pamoja. Yaani ni kama kule kutazama maisha yangu yamekuwa namna nimetembea na Mungu, vile Mungu ameniokoa kwa mambo mengi. Na lakini climax yake ndio nipate huu wimbo. Ulikuwa wakati mmoja watoto wangu wawili, kwanza nimeolewa, nina mume na watoto watatu. Na lakini tukawa tumepata watoto wawili. Lakini wale watoto wawili, mmoja alikuwa in 7 years, huyo mwingine alikuwa about 4-5 years. Wakaja kwetu wakatuambia mama, wakaja kwangu wakaniambia mama, sisi tunataka mtoto.
Watoto wanakuambia mama, tunataka mtoto.
Wananisukuma yani siku nyingi wanasema mama tunataka mtoto, tunataka mtoto. Na lakini sasa mimi nilikuwa nishafunga uzazi. Nilikuwa nimeshafunga kuzaa, sikuwa natarajia kuzaa tena. Na lakini wakawa wananisukuma, wananisukuma. Walipoona siitikii, sikubaliani, wakaenda kwa mume wangu wakamwambia dadi, sisi tunataka mtoto. Wakamsukuma, wakamsukuma sasa. Na lakini sasa mume wangu akaona ni kama it's too much, yani inakuwa ni wanatusukuma sana. Akaniambia sasa kile ufanye basi uende utoe ile hali yangu ya kufunga uzazi ili tuweze kupata mtoto. Na mimi nikamwambia mimi sina courage ya kufanya hivyo, sina ule ujasiri. Alafu na lakini sasa ikachukua muda mimi hata kuchukua uamuzi wa kwenda kutoa ile nani, ile kitu ilikuwa imenifungia uzazi. Wakati walipoona nimeanza kuchukua muda mrefu, sisi wawili tunachukua muda mrefu, wakaanza kuomba Mungu. Yaani nikwambie, watoto wakaanza kuomba Mungu.
Watoto.
Wamekuja kwangu imeshindikana, wameenda kwa baba imeshindikana, wameanza kumuomba Mungu.
Imeshindikana.
Na kwa kipindi cha miaka miwili mitatu hivi tukingewaambia waombee chakula, wanamaliza na kusema Mungu tunakuomba utupe mtoto. Sasa baada ya kusema hivyo, mimi na huo vurugu naambia hapana, siwezi kuzaa, nishamaliza hiyo kazi nini nini. Na lakini wanasema hapana, sisi tunataka mtoto. Na wakamuomba Mungu hivyo hivyo kwa muda mrefu sana. Na mume wangu akaniambia sasa imefika wakati, kwa sababu muda umesonga sana, miaka imeendelea. Nakumbuka nilikuwa I think 44 years. Sasa hii niko 47. Wakaniambia, mume wangu akaniambia wewe nenda hospitali, wewe uende utolewe. Mimi nikaenda hospitali pale Nairobi, nikaenda kwa rafiki yangu mmoja, nikamwambia sasa nataka unitoe, nimekuja unitolee ile sijui inaitwaje ya kufunga uzazi. Na wakati nimefika pale akaniambia haya, karibu sana. Na lakini kwa dakika 5 hivi nikamwambia sitoi, nimekosa courage. Sikutoa. Na nikarudi nyumbani nikamwambia mume wangu mimi nimeshindwa. Sijatoa, nimekosa ile courage. Alafu akaniambia sawa rafiki yangu, siwezi kukusukumilia, Mungu afanye mapenzi yake. Alafu sasa nao wale wanaomba, wakaendelea na kuomba Mungu.
Watoto.
Tukiwaambia ombea chakula, wanaombea chakula, na mwisho anasema lakini Mungu tunakuomba utupe mtoto. Yule kijana alikuwa I think miaka 4, angetoka shule anashika tumbo anasema mama, hapa ubebe mtoto hapa kwa tumbo. Yaani walikuwa na imani kubwa sana. Yaani ukubali usipokubali, sikutoa. Na lakini ilipofika mwezi wa pili ya 2016, nikaanza kusikia vibaya mwili, sitaki kufanya kazi, sitaki kuona mtu, ninataka nikae peke yangu. Yaani kuna vyakula fulani sivitaki. Yaani nikawa na usumbufu. Nikaambia mume wangu mimi sisikii vizuri. Mume wangu akaniambia sasa ufanye hivi, nenda hospitali ukaangaliwe ni nini mbaya.
Aya, mimi nikaenda hospitali. Sasa kufika pale hospitalini, daktari akanipima. Yaani kuwekelewa hivi ile kuna kitu hivi wanawake wanawekelewa ili daktari labda abaini kama uko mjamzito or something. Sasa kuwekelea hivi mimi nikasikia ikifanya tutu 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 tutu. Yaani akili tu ikaniambia, sio ni heartbeat ya mtoto.
Kuashiria kuna moyo ndani.
Mimi nilistuka mpaka daktari akaniuliza, ai, kwani umestuka? Nikamwambia sana. Akaniuliza kwa nini? Si una mume? Nikamwambia eh. Akaniambia, akanipa counseling hapo, alafu kisha baadaye nikampigia mume wangu nikamwambia mimi nimeshapata ujauzito. Mume wangu akafurahi, akashangilia, lakini kumbuka pale sasa mimi nimeanza kushangaa. Kwa nini ikawa hivi? Mbona nimekuwa mjamzito wakati nimeshafunga? Alafu kwa wakati ule nikawa na kipindi kigumu sana, kwa sababu unajua sikuwa natarajia na nilikuwa nishafunga uzazi. Alafu sasa wakati niko na ujauzito, siku moja watoto wakaenda shule, mume wangu akaenda kazini, nikaingia chumbani. Nikasema sasa Mungu ni wewe na mimi. Ninaomba tuongee na wewe. Nikamuuliza Mungu, yani ilikuwaje mpaka nikawa na ujauzito wakati nilikuwa nishafunga? Yani vile ninavyoongea, Bwana akaniongelesha, yani moyoni mwangu nikasikia sauti inaniambia, kwa sababu jina langu mimi ni mwaminifu. Nikamuuliza Mungu, sasa wewe ni mwaminifu kwa nani? Bwana akanikumbusha akaniambia, mimi ni mwaminifu kwa watoto wako. Kumbuka watoto wako wameniomba na lazima ningewajibia.
Wow. Watoto wameomba zima.
Na lazima ningewajibia. Alafu nikamuuliza, sasa Mungu, na mimi je? Bwana akaniambia, nitakuwa mwaminifu kwako wewe pia. Na tangia saa zile, yani nilijua niko na ujauzito miezi 3 zimepita. Kuanzia hapo Mungu akaassign watu wa kunisupport. Nilikuwa nikipata manguo kutoka Uganda, kutoka Tanzania, yani niweze kuvaa na ule ujauzito. Saa zingine nimeitwa kuimba mahali fulani, kuongoza ibada ya kusifu na kuabudu. Ninaitwa, ninapata mavazi ya kuvaa, yani nakaa napendeza. Alafu Mungu akamguza mama fulani, akawa ananitengeneza nywele na kaa smart. Alafu nakumbuka damu yangu ikawa ni kidogo, nikawa nina upungufu wa damu. Mungu akamguza mama mmoja kutoka Dar es Salaam. Alikuwa ananitumia majani ya kunywa ili niweze kuongezewa damu. Yaani kwa kipindi chochote.
Uaminifu.
Yaani nakwambia sikufanya kazi, sikuenda, nikawa nimeshindwa hata kwenda my events. Na sikuwa na kazi yoyote. Nilikuwa nishaacha kufanya kazi. Na sikuwa naenda event yoyote, maana sasa mwili ni mdhaifu, sitaki kwenda mahali, yani nilikuwa nasikia kama nimekuwa depressed. Na lakini sasa nikiwa pale nyumbani kwa kipindi hicho, Mungu alikuwa anaamuru mtu fulani kuniletea kile ambacho niko na craving yacho. Na nakumbuka uaminifu wa Mungu, yani ni wa hali ya juu sana. Kuna wakati nilikuwa na craving ile ya kukula miwa na omena. Yaani nakwambia hiyo kitu siwezi sahau.
Miwa na omena.
Nilikuwa, wewe fikiria Mkikuyu anatamani omena. Yaani ile craving. Bwana akamguza mama mmoja ako kwa FB. Alikuwa ni rafiki yangu tu. Hatukuwa tumepatana, hatukuwa tunajuana. Akanipigia simu akaniambia, Marggie Dawn, nataka kuja kukuona. Nikamwambia karibu. Alipokuja aliniletea omena na akaniletea miwa.
Miwa.
Na wala hakuwa na cha zaidi ya kuniambia.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Wow.